Tulikuja hapa Ngoswani asubuhi sana. Tulisikia kuna jamaa mmoja anajifanya committee. Aliita wafuasi wake kuja kuwakatia shamba ya wenyewe. Shamba ambaye si ya center, ni shamba ya individual. Alikuja kuwaita awakatia wape kama ploti, na yeye si committee, hakuna mahali alishachaguliwa, alijifanya tu kuwa committee.
Yes.
Sasa mimi nataka kuomba serikali ya Ngoswani ikiwa polisi, sijui kama mbunge anaweza sikia, kama ni kukuja kwa ground kulete peace, wasikuwe kwa pande moja.
Yes.
Jamaa moja alipigwa hapa Rungu na akakatwa kichwa na kisu akiwa kwa miguu ya polisi, na hakuna kitu wamefanya. Chief wa area, kama yeye ni chief wa hii location, akuwe kwa pande zote mbili.
Yes.
Alilete polisi, akalete wenye walipiga huyo jamaa, na ako kwa ile group ingine. Hawezi ongelesha hawa watu.
Na Maji Moto Group Ranch ishakatwa zamani, kila mtu ako na shamba yake na ploti yake. Ishakatwa. Lole yake imekatwa ama si bado? Si imekatwa? Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama mtu akipigwa. Na tumeona serikali ya Narok South wamelalia pande moja, MP wa Narok South amekuja kukulia siasa kwa sababu mwingine anawania kiti ya South.
Ukweli.
Kwa hivyo hiyo MP tumeambia afanye kazi yenye tumechagulia.
Yes.
Tunaomba kwa heshima kubwa atufanyie maendeleo.
Yes.
Awache kufanya siasa ya group ranch ya Maji Moto.
Yes.
Kwa sababu Mungu ako na ako na macho, na hiyo damu amemwagika atakunywa. Hata sasa ungekuja hapa kusimama uangalie ukweli iko wapi, lakini kwa sababu wewe ndio unapeana pesa watu wa group ranch ya Maji Moto apigwe, tumekataa, tumesema ushindwe. Shindwe. Shindwe.
Nataka kueleza ya kwamba tumeenda kotini miaka 9. Na kotini imetupea haki ya kwamba Maji Moto imeibwa na ikabadilisha titles kupeleka kwa wenyewe. Ya kwamba sisi tumefuatilia sheria kwa miaka 9. Na leo tunajaribu kuja kufuata yale kotini amesema. Kuna watu wachache ambao wanatisha serikali na kusema watapigana. Wamepigana, wametupiga, kuna jamaa ameumizwa. Na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi. Hawa jamaa na kulipana na kwenda kwa mambo yao hatuwezi kubali. Tutakuwa hapa mpaka tumalize kudemarcate hii center EMC ya Maji Moto. Na tunataka kusema, tunataka kuomba Mheshimiwa MP Kitilai.
Aingilie hii mambo kwa sababu hawa ni watu wake, na asipoingilia basi serikali wasituulize tena ni nini ambayo tumefanya.
We are getting a problem in the Maji Moto. Kwa sababu nyinyi mmeogopa kukuja kuintervene na raia, na nyinyi mmeogopa kuja kusimamia haki. Na tumesema kama wananchi wa Maji Moto, kuanzia leo tuko na haki ya kusimamia sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata ameleta shida, amekuja kuchukua plot yangu, hana title. Na hiyo ni haki yangu, hiyo plot nimepewa 204. Na sisi ni watu wa serikali, ongozwa na William Ruto. Nyinyi watu wa serikali anakuja kupea mwizi ati director ya Nyayo Zone. Ashindwe. Na sisi tunasema, sisi tunamwambia serikali akuje kuback watu wa Maji Moto kwa sababu sisi ni watu wenu. Na kama nyinyi hapana back sisi kama watu wenu, hata sisi tunaanza kubadilika. Kwa sababu tumeona kwamba serikali haiwezi kusimama na haki.
Tuko na shida hapa Maji Moto, kutoa title mara mbili na kupea shamba moja ndio anasababisha sisi tuuane. Mimi nimepigwa leo, venye umeniona kichwa nimeshonwa kwa ajili kupigania shamba ya kunyang'anya mwenyewe, private land ya mtu, au anataka kuchukua na nguvu. Kukuja kusikiza ile maneno pale, ndio wakanipiga, watu wakatuvamia na mawe, akanipiga na mawe. Hii maneno ni yule alitangulia awekwe kwa shamba, yule ya nyuma atafutiwe mahali pengine. Huwezi kaa na huwezi kujichagulia shamba penye unataka. Mahali imebaki hapo ndio wewe utaenda.
We had three clients from the site of assault. So they came in at around 12 to 1 there. Yeah. So one of the clients was a local from here. His name was Kole. So he had injuries in three parts of the body, two of them in the head and one in the right shoulder. So the one on the head was a cut and the other one was just a swelling. The cut was 3 to 6 centimeters. So we gave him painkillers and cleaned and stitched five stitches on the head. And we didn't do any